Kinga ambayo ninaitengeneza leo ni kinga au tiba unayoiona hapa. Hata kama wewe unayoitengeneza una mafua, basi utapona mafua hayo. Yaani ni tiba ya uhakika kabisa ya mafua. Sasa ngoja nikuonyeshe ni vitu gani ambavyo tunavyo hapa kwenye hii kinga yetu ya mafua. Hapa tunaitumia kama kinga kwa sababu kuku wetu hawaumwi mafua, lakini pia kama kuku wako wanaumwa utaitumia kama dawa. Sasa unaweza ukaona hapa tunalo hili jani moja la aloe vera. Sisi tumeweka jani moja kwa sababu ni kinga, lakini wewe kama utatumia kama tiba unahitaji hili jani moja uliweke kwenye maji lita 10, lakini sisi hapa unaweza ukaona hili tutaweka kwenye maji lita 30 kwa sababu tunatumia kama kinga. Lakini pia tuna hii hapa tangawizi, tunayo hii tangawizi. Hapa pia tunacho hiki kitunguu maji, hiki hapa kitunguu maji. Lakini pia tunacho hiki kitunguu saumu, hiki hapa. Pia tuna hizi hapa pilipili, hizi hapa. Hivi vitu unavyoviona hapa ukivitumia kwa kuku wako, hata kama wanaumwa au ukavitumia kama kinga, kuku wako wanapona ndani ya muda mfupi sana, ndani ya muda mfupi sana. Na hapa kuna kitu kimoja, ngoja nikiangalia hapa kisha tukiongeze kitasaidia. Kuna hii limau. Hii limau zote hizi ni tiba na kinga za mafua. Sasa hapa tukiongeza na hii limau moja, mimi naongeza limau moja. Nimewaambia mimi natumia kama kinga. Ukitaka kujifunza zaidi hizi tiba, jiunge na kundi letu la mafunzo ya WhatsApp. Lakini pia unaweza ukapata kitabu. Kwenye kitabu tumeandika vipimo vizuri sana. Yaani tumeelekeza kitu kimoja baada ya kingine, utapata vipimo bila ya kuteseka. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukafanya. Sasa jinsi ya kuandaa, nitayaosha vizuri haya majani yote haya. Haya, kama hii tangawizi zinakuwaga na udongo, muhimu sana kuziosha. Lakini hii hapa pia nitaiosha, nitaikatakata vipande vipande. Ninaweza nikaiblend au nikaitwanga. Ni wewe tu unao umeme wa kuweza kublend au unaweza ukatwanga. Kwa mfano leo hii hakuna umeme hapa, kwa hiyo tutaitwanga kwenye kinu chetu kile pale. Kisha nitawapa kuku wangu kwa siku mbili mchanganyo kama huu hapa. Sio kwamba siku mbili, yani nitawapa leo mpaka siku mbili, nitawachanganyia leo na kesho tena asubuhi nitawachanganyia. Nitakuwa nimewakinga kuku wangu na mafua vizuri kabisa. Na sasa twende tuangalie namna ambavyo tunakwenda kuandaa. Nadhani hapo unaona kwa ukaribu zaidi jinsi ambavyo tunaandaa huo mchanganyo. Sasa nataka nitumie huu muda kukuelewesha vitabu ambavyo tunavyo sisi na humu ndani vina vitu gani. Tuanze na hicho kitabu cha mwongozo maalum wa ufugaji kwa tiba za asili. Hicho ambacho unakiona upande wa kushoto. Hicho kitabu kwanza kimetoka hapa karibuni, sio muda mrefu, na kina peji 12 tu, ni soft copy. Lengo kubwa la hiki kitabu ni kwamba tumeona wafugaji wengi wanashindwa kupata, maana tunacho kitabu kile cha tiba za asili, lakini wengi mle ndani wanashindwa kuzitumia zile tiba vizuri, au unakuta labda mfugaji anatumia tiba ya aina moja tu, anashindwa kubadilisha tiba nyingine, au anashindwa kuwakinga kuku na magonjwa mengine. Unaweza ukawa unaona mfugaji yeye anakinga tu kuku wake mafua tu, lakini anashindwa kuwakinga na magonjwa mengine kama vile ya kuhara na mengineyo. Sasa kwenye hichi kitabu, lakini pia anashindwa kuwapa hata booster. Kwenye hichi kitabu tumeweka ratiba maalum, mwongozo maalum ambao utakwambia kabisa Jumatatu wape huu mchanganyo, Jumanne wape huu mchanganyo, Jumatano wape huu mchanganyo. Yaani wewe ukishakuwa na hichi kitabu, Kazi kubwa ambayo utakuwa unafanya wewe, unaenda leo hii, kwa mfano leo hii ni Alhamisi, unaenda Alhamisi unasoma kwenye kitabu. Leo ni Ijumaa, unasoma kwenye kitabu Ijumaa ni wape nini. Kwa hiyo unachanganya, unawapa kuku wako. Lakini pia kuna kanuni humo za kuwakuza kuku, kuna namna ukitaka kuwaboost kuku wako watage, kama ni layers watage vizuri kabisa. Humo kuna kanuni ya kuwachanganyia chakula, lakini pia na kanuni ya kuwapa hizi booster za asili au hizi tiba za asili. Jumatatu wape nini, Jumanne wape nini, Jumatano wape nini. Kwa hiyo hiki kitabu ndio kipo katika muonekano kama huo ambao nimekuelekeza hapo. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri kwenye huu mwongozo. Kwa hiyo ukipata, tegemea vitu kama hivyo. Unauzwa 10,000, ni soft copy, tunakutumia kwa njia ya WhatsApp. Wasiliana na sisi kwenye namba hiyo ambayo unaiona hapo. Kitu kingine cha ziada nilitaka nisahau ni kwamba huu mwongozo unatumika na kuku wa aina zote, wa kienyeji, wa mayai, broiler, chotara, wote wanatumia huu mwongozo. Tunakuja kwenye huu mwongozo wa pili wa ufugaji wa broiler. Huu sasa kuna maelekezo ya kuwafuga kuku aina ya broiler tokea wakiwa wadogo mpaka unawauza. Na tumeambatanisha vile vile wapeje booster gani za asili unawapa, jinsi ya kuwapokea, jinsi ya kuwafanya wakue kwa haraka. Na lengo kubwa la hiki kitabu ni wewe mfugaji uweze kuwafuga broiler ndani ya siku 23 ili kuweza kupunguza bajeti za ufugaji. Bila ya kusahau ndani tumeweka kanuni ya kuchanganya chakula kwa ajili ya broiler. Kwa hiyo ni kitabu kimoja kizuri sana kwa wafugaji wa broiler. Sisi pia hapa shambani tunatumia hiki kitabu. Kwa hiyo kitakusaidia sana kwenye kupunguza gharama na kufanya uvune kuku wako mapema. Ukiuza kuku siku ya 23, faida yake ni nini? Ni kwamba tunajua broiler wanauza siku ya 28. Kwa hiyo utakuwa na faida ya chakula cha wiki moja, kitarudi kama faida kwako. Tunakuja na hiki kitabu chetu kingine cha safari ya ufugaji. Hichi kitabu ndio kitabu chetu cha kwanza kabisa kukiandika. Kwa hiyo tulikiandika kwa ubora mkubwa, na hiki kitabu bwana, kusema ukweli kabisa ndio kitabu ambacho tulifanya research kwa muda mrefu sana. Humu ndani tumetengeneza kanuni bora sana kwenye ufugaji wa kuku. Yaani ninaposema tulifanya uchunguzi kwa muda mrefu, tulijikita zaidi kwenye chakula. Tulibadilisha kubadilisha mpaka tulipopata kanuni bora za kuwapa chakula kuku ambacho utapata matokeo. Humu kuna formula ambazo kama kuku wako hawatagi, ukitumia wataanza kutaga chap chap ndani ya muda mfupi sana. Yaani ni kitu ambacho kuna vitu vingi sana kwenye hichi kitabu cha safari ya ufugaji. Si unajua tena kikiwa kitabu cha kwanza unakuwa unaandika vitu vingi, lakini katika kitu ambacho tulikifanya kwa asilimia kubwa na kwa uwezo mkubwa ni kanuni za kutengeneza chakula. Zipo vizuri sana kwenye hichi kitabu. Kwa wale ambao mnafuga chotara kwa ajili ya mayai au chotara, lakini kwa wale ambao mnafuga layers, hichi kitabu kinawafaa sana. Kuna hiki kitabu maalum kwa wale wanaofuga kuku wa kienyeji. Hichi kitabu kina kila kitu, namna ya kutotolesha vifaranga, namna ya kuwalea vifaranga wakiwa wachache, wakiwa wengi, tiba za asili, chanjo za asili. Yaani kama hii chanjo ya kideli humo ipo ya asili, jinsi ya kuwapa, kila kitu kwa ajili ya mfugaji wa kuku wa kienyeji, kuchanganya chakula, sijui nini, kila kitu kipo humo. Kwa hiyo mfugaji wa kienyeji hichi kitabu kinakufaa sana. Na hapa tunacho pia hichi kitabu cha tiba za asili. Sasa ukiwa na hichi kitabu cha tiba za asili ndio utakuja kugundua kwa nini umechelewa kuzijua tiba za asili, jinsi ambavyo zinafanya kazi na jinsi ambavyo zinapunguza gharama. Kila kitu, karibia kila kitu ni tiba za asili. Tumeandika humo tiba nyingi sana, jinsi ya kuziandaa na jinsi ya kutumia, lakini pia tumeandika jinsi ya kutibu baadhi ya magonjwa mengi yasiyotibika na yanayotibika kwa tiba za viwandani kama vile gumboro, Newcastle, kideli, vyote vinatibiwa ukiwa na hichi kitabu. Ni kitabu ambacho natamani kila mfugaji angekuwa nacho, kingeweza kumsaidia sana sana sana. Sisi bwana, vitabu vyetu vyote, kila kitabu kimoja ni shilingi 10,000. Kwa hiyo hapo nadhani nilivyokuelezea unajua kitabu gani kinakufaa. Kwa hiyo kila kitabu ni shilingi 10,000 na vitabu vyetu vipo katika mfumo wa soft copy. Hatuna hard copy. Yaani ninaposema soft copy maana yake tunakutumia kwa njia ya WhatsApp. Kwa hiyo hayo ni maelezo mafupi kuhusiana na kitabu chetu, na Unaweza kutafuta kwenye namba hiyo hapo ambayo unaiona hapo. Sasa nadhani pia mmeona jinsi ambavyo tumeandaa hii tiba ya mafua. Kwa wale ambao wana shida kwa wanaumwa mafua, utatengeneza hii dawa kama hivyo hapo unaona tunaweka kwenye makopo ya maji. Sisi tunakadiria tu kwa sababu tunavijua vipimo, lakini kama wewe umetengeneza dawa nyingi basi weka hata vijiko viwili. Asanteni na kwaherini.